Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimu salihat. Tukiwa tuendelea na kitabu chetu cha tasawuf Bidayatul Hidaya cha Imamu Al-Ghazali, tukiwa leo tuko katika waltakun awqatuka ba'da salati ila tulu'i shamsi muwazza'atan ala arba'i wadhaif. Toka tulipoanza namna ya udhu na dua, sasa tumefika Imam Ghazali atufundisha namna ya kupanga nyakati zako. Wengi katika ulimwengu wa sasa, mtu akimaliza baada ya salatu alfajri hajui afanye nini. Imam Ghazali akatupangia hizi nyakati baada ya kuswali alfajiri ufanye nini mpaka jua litoke. Je, ulale? La, usilale. Pale ndio mamnuu, kumekatazwa, na riski ndio uteremka wakati ule. Muwazza'atan, ugawanya ala arba'i wadhaif, wadhifa nne. Wadhifatu fi da'awati, wadhifa ya kwanza ama kazi za kwanza katika dua, yani wewe upange usome dua, na dua nyingi sana zilizopokewa. Kitabu kifupi tu Wirdul Latif kilokusanywa na Habib Omar. Wirdul Latif, uradi kama huu ni dua zote zilizokusanywa kwa mukhtasar. Baada ushaswali salatu alfajri, ushaleta zile nyuradi zako za kawaida tasbihat, kisha usome Wirdul Latif. Na wengine wakatuambia ikapangwa kusoma suratu Yasin kwa hadithi kadhaa wa kadhaa zilikuja, mwenye kusoma suratu Yasin asubuhi au jioni, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala humfungulia na akamundoshia makero. Na kabla hujasoma dua, uzuri mwanzo mswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo wa dua na mwisho wa dua. Wadhifatun, na kazi nyingine au wadhifa nyingine, fil adhkar, uwe na nyuraji zako, watasbihati, na tasbihi, ima la ilaha illa Allah malikul haqqul mubin, la ilaha, zote ambao kwamba zile unazozijua. Watukariruha, na ukariri fi subha, katika tasbihi yako unayo, una tasbihi yako wewe waleta kama la ilaha illa Allah mara 100 kwa siku, baada huku angojea jua litoke, kisha ndio kitakwenda kupumzika kulala, waweza kwenda ukalala kupumzika. Wadhifatun fi qiraati alquran, ugawanye katika nyakati nne. Hiyo ya tatu ni ya kusoma Qur'an. Wa Qur'anul fajr, inna Qur'ana alfajri kana mashhuda. Qur'ani alfajiri, mwenye kusoma sura Qur'ani alfajiri itakutakia ushahidi yaumul qiyama, siku ya kiyama. Kwa hivyo Qur'an ni katika wadhifa tatu. Wadhifatun fi tafakkuri, wadhifa nyingine katika kufikiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kufikiri ni ibada bora kuliko kuswali swala za sunna. Na tafakuri, fikra ni nyingi, kufikiria katika ibadati, kufikiria katika maisha yako, kufikiria vipi katika kumwadhimisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake. Yani usiwe umeinuka huna la kufanya. Hiyo katika wadhifa wa nne. Fatafakar fi dhunubika wa khatayaka, asema fikiria, ukae ufikirie katika madhambi yako na makosa yako. Umemkosea, umekosa nini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mimi nina madhambi gani ninayofanya? Kwa nini nafanya madhambi kama haya? Wa taksirika fi ibadati maulaka, naangalia ile taksiri, Ya kumwabudu Mola. Mimi na upungufu katika kumwabudu Mola, basi ule upungufu ni uungeunge, nisiwe katika upungufu. Je, na swali swala kwa nyakati zake zilowekwa, ama swala zingine zanipita, basi uwe wewe wafikiria, mimi ima katika ibada zangu na taksiri, ama katika nyuradi zangu mimi na taksiri. Ufikirie pia. Wataaradhaka liikabatihi alalim, na kutaaradhi kwako kwa mateso yake yenye utungu. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala wajua kwamba lao utofanya hizi basi atakupatiliza ama atakupata katika adhabu yake. Wasakhatihi alazim, na hasira zake zilizokubwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukafikiria madhambi yako, ukafikiria makosa yako, ukafikiria taksiri katika kumwabudu Mola wako, mimi na upungufu, basi zile zote na hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala za kufanya wewe ungie na mahaba ya kumwabudu Mola. Waturatib awqataka, na ufuatanishe nyakati zako, bitadbirika auradaka, kuzingatia kuzipeleka zile nyuradi zako, fi jamii yaumika, siku yako yote. Mimi wakati fulani nina dua, nyakati fulani wangu wa auradi, nyakati yangu mimi za kazi, manake kazi pia ni ibada. Yani wewe usijifunge ukawa utafanya ibadati na kazi ufanye, mtakula nini? La hasha, Imam Ghazali hakundekeza hapo. Ile yani wewe soma nyuradi kwa kadiri mastata'ta, kadiri unavyoweza. Una kazi zako, uenda zako kazini, una kusoma ilmu, kusoma ilmu ni bora zaidi. Litadaraka, upate kutadaraki bihi ma farakta, yale uliotupa mipaka, min taksirika, kutokana na ile taksiri yako. Utaangalia kitu chochote ambao kwamba ulipunguza katika taksiri yako. Maanake mafarata waweza kusema pia uliopunguza fi ala min taksiri, katika ile taksiri yako umepunguza nini? Yani siku yako yote, mimi najua asubuhi na uradi fulani, nikimaliza kuswali alfajiri, adhuhuri, alasri, magharibi na isha. Watahtariza, na ujiepushe minataarudhi, kutokana na kutaaradhi, li sakhti llahi alalim, kwa hasira za Mwenyezi Mungu zilizokali, fi yaumika, katika siku yako. Yani yewe ile siku yenyewe kuanzia ingie ushaipangia mpaka jua likutwe, wewe uko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hii mwanadamu ndio yatakikana. Mambo mingi yatakuepuka kwa sababu dua siku zote ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala, zile dua ukiomba ndio hukukinga na maafa. Watanwi alkhairi jamii almuslimina, na unue khairi kwa Waislamu wote. Yani wewe ile asubuhi utie nia wewe, sio kwamba uwe na binafsi, uwatilie nia Waislamu wote. Mwenyezi Mungu wasamehe, Allahumma fil mu'minina wal mu'minati, wasamehe, wape riziki. Idha da'auta fa'ammim, ukiomba dua eneza. Kule kueneza ile dua ndio huenda kizazi chako nao Mola Subhanahu wa Ta'ala akakihifadhi. Watazama, na uazimie an la tastaghila fi jamii naharika, uweke azma usishughulike mtana wako wote illa bitaatillah, isipokuwa kwa taa Mwenyezi Mungu. Mimi nasoma, nenda kazini, niko katika taa Mwenyezi Mungu. Nikiamiliana na mtu naamiliana kwa taa ya Mwenyezi Mungu, sio waswali lakini wasema urongo. Ukiamiliana na watu waamiliana vibaya, una udhalimu wafanya, zile swala bado hazijakuja swali zikaswalika. Kwa hivyo usishughulike mtana wako isipokuwa katika taa ya Mwenyezi Mungu Taala. Yaani mwanadamu lao ataishi hivi, Imam Ghazali alivyotupangia, utaishi kama mfalume. Wataksida fi qalbika taat, Na ukusudie katika moyo wako zitaa allati ambayo kwamba tukadiru alaiha, zile taa ambayo kwamba au matakdiru alaiha, zile taa ambayo kwamba unazoziweza. Wewe angalia katika mimi na fikiri, yani khudhu min al-amali ma tutiquna, tukueni amali mnazoziweza. Wala usiwe wewe ni shekhe kwa sababu una time sana ya kukaa msikitini ukawa kajeli wale ambao kwamba hawana. Lazima ujue namna kwenda na watu. Kuna watu wengine hawana wakati wa auradi hizi, usiwakajeli. Mfano mtu akiti Ulaya, yuko Amerika, yuko nchi ambayo kwamba kutoka kwake ama Nairobi, kutoka kwake asubuhi ni alfajiri mapema, kufika kazini saa 2. Yule hana time kuketi msikitini kusoma, ni asome kara moja, ni aya 3, ni aya 5, aya 10, angie kwenye gari tena mangale matatu, akimbie kazini, tosha kwake yeye. Watakhtaru, na utague afdalaha, zile bora, angalia zile taa unaziweza zile bora. Watataamala, na uzitaamali, upeleleze. Tahiyata asbabiha, kuandalia zile sababu zake, litastaghila biha, upate kujishughulisha nazo. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika zile asbabi zake ni kutaamali na kupeleleza, ni kutaja sana mauti. Akthiru min dhikri hazi min ladhat, fanyeni wingi kutaja mauti, kwa sababu huvunda ladha ya katika maisha. Wewe wapanga maisha, lakini ukikumbuka kufa utarudi kwa taa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zitungalia watu wanavyoziata duniani, watu mabilionia. Wewe angalia tu mtu ambaye kwamba bilionia wale kina Bamburi, kisha fika wakati mtu yuachomwa. Sasa angalia zile mbio na zile amali na pesa alizonazo, lakini zote yauma la yanfa'u malu wala banun. Wala tad'u anka tafakkuru fi qurbi al-ajal, usibate kwa wewe kufikiria ajali, wewe utakufa. Wa hululi al-mauti, na mauti yatakushikia wakati wote, kwa sababu hizi kile ukiziweka mbele ndio za kufanya wewe usikhini, wewe usidhulumu, wewe usiibe. Mauti yaweza kukutenukia wakati wote. Alqatiu lilamali, yenye kukata matarajio. Wewe umepanga bajeti nzuri, matarajio, mimi nitaishi vipi na watoto wangu na wajukuu, wajipangia tu. Kisha wasikia pap, mzee amekuja kwambia sasa wakati kad hana alwaqt, wakati ushafika, Mungu akutaka kwisha. Sasa ikiwa wewe fikiria hivi sasa, nani uko tayari kufa hivi sasa? Wewe ukaambiwa utakufa hivi sasa, utahanyahanya, utababaika. Kwa sababu nini? Hujafanya istidadi. Ndio Mtume akwambia istaidu lilmauti qabla nuzuli, yatakana jiandalie mauti kabla hajakushukia. Hivyo si sasa akaja Israeli atakutoa roho, utamwambia ningoje kidogo, lau akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaka wa akun min as-salihin. Utamwambia mimi Israeli ningoje, nipe dakika 5 tu, mimi nina benki kule ziko kama DTB, kama ni Gulf, kama KCB, nitakwenda kuzitoa zote zile, hata watoto wasirithi pale pale. Leo ukapewa nafasi utakwenda kutoa na nyumba utazitia wakfu zote. Ushaona kumbe mimi ninapokwenda kule siko. Fa asaddaka, nitoe sadaka, wa akun minas salihina, nipate kuingia katika fungu la wema. Kwisha, ushachelewa. Wa khuruju al-amri an al-ikhtiyari, na kutoka jambo katika ikhtiyari, kutagua mwenyewe. Wa husuli al-hasrati, na kupata na hasara. Hasrati ni husni, wanadamati, na majuto, wa tuli al-ikhtirari, na kudanganyika sana, kughafilika sana na mauti. Yani mwanadamu akiingia katika ulimwengu kuja kasahau zote, asema utakuja kufikia husni, wewe waondoka na utajuta, na ukiangalia umeghurika katika ulimwengu huu, umeghafilika hata kujiwekea akiba yako ya baada ya kufa. Basi akwambia katika yote Imam Ghazali, waliyakun min tasbihatika, Akupangia ziwe katika hizo tasbihi zako, wa adhkarika, na nyuradi zako, ashru kalimati. Katika yeye mwenyewe aliotagua akwambia tu kwa hizi zilma 10 tu, kila kimoja uvute mara 100. Na ziko hadithi kadhaa, kila anayoitoa iko hadithi yake, lakini tukieleza itakuwa ni katika maudhui mengine. Ya kwanza akasema baada alfajiri ushaweka katika ankwambia upange nyadhifa nne, kazi nne, ugawanye wakati wa Qur'ani, wakati wa kusoma, wakati wa kufikiria, wakati wa kufanya kazi. Basi akwambia pale asubuhi ukishakumaliza kusoma Qur'ani yako, uradi wako, kabla tului shamsi, kabla jua lijatoka, useme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu. Useme hii mara 100. Ili nini? Ukumbuke ajali, ukumbuke mauti, upate kurudi nyuma ule moyo wako. Uilete hiyo mara 100. Na hii iko katika hadithi kadhaa. Mwenye kuileta hii la ilaha illa Allah, kwamba iko katika nyuradi zetu pia za swala, wahdahu la sharika lahu almulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu. Wengine kwamba biyadil khair wa huwa ala kulli shay'in qadir, iko paka mbele hiyo. Uradi wa kwanza. Wa pili asema useme la ilaha illa Allah almalikul haqq, mfalme wa haki, almubin, alikuwa wazi. Mwenye kuleta hii asema kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea hamu na makero. Wengine katika vitabu zao kuna khulasa Habib Omar amepanga useme baada salati dhuhri la ilaha illa Allah almalikul haqq mubin, ulete mara 100, kisha uanze inna fatahna laka fathan mubina katika uradi wake. Sote nyuradi tumepangiwa. Man la lahu wirdun fahuwa qirdun. Imam Haddad atuambia mtu kama hana nyuradi huwa kama mfano wa yonda ama kitawao tumbiri. Hivyo lazima una nyuradi zako. Hizi nyuradi ndio za kupelekea katika ile mapungufu mapungufu. Ya tatu asema useme la ilaha illa Allah alwahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wama bainahuma alazizul ghaffar, kwamba hapana mola isipokuwa yeye, alwahid ni mmoja, alqahhar mwenye kutendesha nguvu, rabbus samawati wal ardi, mlezi wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na ziliomo ndani yake, baina mbingu na ardhi, alazizun ni mshindi yeye, alghaffar mwingi wa kusamehe, na ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuleta hii Mwenyezi Mungu hukuhifadhi ule mja min auzari, kutokana na madhambi yake. Yani mwenye kuleta hii kahar, mwenye kutendesha nguvu, ukikithirisha basi wewe ikiwa lao itatukulia ile shawa wataka kuzini, itakukinga, kwa sababu ile dua ni katika silahul mu'min, itakukinga lile jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala kulikithirisha. Na kila jina hapa la ilaha illallah ina maana yake, alwahidu ni katika asmaullahi husna, alqahar, rabbus samawati, zote hizi. Arabia ya nne, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi alaliyyil azim. Nafikiri tafsiri yake yajulikana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema habu ilayya mimma talat alayhi shamsu, mwenye kuleta hii yapendekeza zaidi kuliko yule ambaye kama yenye kutoka jua kwake. Yani hii ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Utaona pia pale kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa alileta hii, walikatamka wale kwa sababu ya bwana Mtume kuingia katika ulimwengu kama huu. Wala haula wala quwwata, hii yenyewe na mambo yake mbali. Mwenye kuleta hii sasa hapa zote amezitanganya, na mwenye kusema hii tuambiwe kwamba atameza mti peponi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Na hiyo la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, mwenye kuleta hii na hawi fukara, Mwenyezi Mungu atamjalia kuwa fukara, kwa sababu tafsiri yake pia tushe tafsiri la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil al-azim. Wengine kwambia ile asubuhi sabahan wa masaan, uradi kama huu.
Alkhamisa, ya tano, subuhun qudusu rabbul malaikati waruh. Subuhun qudusu rabbul malaikatu, Mola subhanahu wa ta'ala subuhun qudusun rabbul malaika, mlezi wa malaika, wa ruhu na ruhu. Yani yeye Mola subhanahu wa ta'ala ni katika subuhun. Subuhun mwenye kutakasa sana, qudusu pia bimaana hiyo hiyo, rabbul malaikatu wa ruhu, mwenye kuleta uradi kama huu. Abu Daud apokea katika hadithi na Tirmidhi wa Nisai wa Nasai wa Ibn Majah wa Ibn Sunni an Zubairi asema ma min sabahi yusbihu al-abdu fihi illa wasarihu yasrukhu ayuha al-khalaiku sabbihu al-malika al-qudusa rabbul malaikatu war-ruh. Ziumbe mtakaseni Mola, msabihini Mola aliotakasika. Rabbu mwenye kuleta uradi kama hii, Jibrili huteremka pamoja na yeye na karibu alfu, na huku wakikuletea msamaha. Malaika upomoka kutoka mbingu ya saba ilhali wa kusujudu na huku waogopa antahrika anwara afwahum, kuteketezwa wao na miangaza ya mdomo wako unatoka uradi kama huu. Subuhu Qudus. Utaona hii sana imewekwa wakati wa alfajiri katika swala ya witri. Ukimaliza kuswali swala ya witri, sasa subuhu Qudus rabbul malaikatu. Swala ya witri imewekwa hii. Asema malaika hutoka mbio wakisikia uradi kama huu. Asadisa, ya sita, subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mwenye kuleta uradi kama huu kadhalika pia khursat lahu nakhlatu fil janna, humeza mtende peponi. Asabia, ya saba, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa as'alu at-tauba wal maghfira. Nataka msamaha kwake yeye Mola, hapana Mola isipokuwa yeye, alhayyu aliko hai, alqayyum mwenye kusimama kwa dhati, wa as'alu tauba, na muomba yeye toba, wal maghfirata, na msamaha. Angalia dua zote hizi ni kali, kila ukisikia dua wewe wataka msamaha kwa Mola na huku wataka tauba. Mwenye kusoma hii hapatikani na wasiwasi wa moyo wala dhiki katika auradi kama hizi. Athamina, ya nane, Allahumma la mania lima ataita wala mutiya lima mana'ta wala radda lima qadaita. Allahumma ya Mola, la mani, hakuna mwenye kuzuia, lima ataita, uliompa wewe, utakaye kumpa naye atakaye kuzuia Mola. Yuti man yashau, humpa naye mtaka, wayamnau man yashau. Wala mutia, wala ule mwenye kumpa, lima manata, kwa mtu kwamba atakaye kumzuia nani? Hakuna. Wala rada lima qadaita, wala hakuna atakaye kurudisha, mwenye kurudisha kwa mtu uliyomhukumu. Mtu umemhukumu apate na jambo, atapatikana, hakuna aweza kulirudisha hukumu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala yanfa, wala nufaishi dhal jaddi minka aljaddu, yani dhal jaddi mwenye kubidii, alghani kwa bibana pende, minka aljaddu, kwako wewe unao ndo utajiri, ndo kila kitu. Atasia, ya tisa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wasallim. Hakuna dua kubwa yenye hadithi nyingi kama swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan tughfaru dhanbak, sio wakati ukimsalia Mtume sana, Mwenyezi Mungu hukusamehe madhambi yako na hukuondoshea nini hamuka, hamu yako. Mwenye kuleta swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mswalie Mtume kwa siyahu unayotaka, siyahu yani tamshi unalolitaka wewe, muhimu ulete swala ya Mtume mara 100. Mambo ni mengi, mara 10 kama una shughuli nyingi. Al-ashira, ya 10, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Hakuna atakayekudhuru pamoja na jina lake Mola kitu chochote katika ardhi na mbingu, isipokuwa yeye ni mwenye kusikia Na yeye ndio mjuzi. Hii ni alikuwa kuna bwana mmoja alikwenda kumtembelea. Alipomtembelea akamwona yule aliyotembelewa ni katika shekhe, ampoza upande mmoja. Kisha yakithirisha kusema hii bismillahi alladhi la yadhuru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai was samiul alim. Ule bwana akamuuliza yule shekhe, wewe usoma uradi huu na uradi huu maana yake bismillahi alladhi la yadhuru, mbona wewe na madhara? Yule shekhe akamjibu akamwambia, mimi huleta kila siku uradi mara tatu, bismillahi alladhi la yadhuru, lakini siku hiyo ambayo kwamba kadhaa ya Mwenyezi Mungu yataka kuja nikasahau kuleta. Siku ile niliposahau kuleta ndo kapata maradhi haya kupoza. Kwa hivyo mimi naendelea na uradi wangu vile vile. Hii ni katika mitihani yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sifanyi mimi kwamba sidhurike, ni dua tumepewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nafanya. Ikiwa madhara yatanipata hanipati, yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ajua zaidi. Yule bwana akashangaa namna alivyojibu. Hiyo ni katika mtu ambaye kwamba ashajengeka imani. Unajua kuna waja Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaumba, wamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala kama maimamu, wamwambia Mola Subhanahu, inshita, ukitaka wataka kunitia mimi motoni, haya, wataka kunitia mimi peponi, haya. Hata yani sifanyi ibada mimi kwa sababu ya moto wala pepo. Kuna watu wafika maksada kama hiyo. Tukariru kula wahidi, asema ukariri kila moja min hadhi kalimati, katika hizi zilma, imma miata marra, ima mara 100, au 70 marra, au mara 70, au 10 marati, au mara 10. Na hiyo ndo aqallu, wa huwa aqallu, mara 10 ulete. Na dua Imam Ghazali asema ziko nyingi, lakini asema katika musabbaati al-ashra ulete kul a'udhu bifalaqi, usiziwate kul a'udhu bin nasi, kul huwallahu, kul ya ayyuhal kafirun na ayatul kursi. Zote hizi ulete mara 7 7. Kul huwallahu, kul a'udhu bifalaqi, kul a'udhu bin nasi, kul ya ayyuhal kafirun na ayatul kursi, na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar mara 7, na ya saba umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wameleta hizo. Kwa hivyo dua ziko nyingi. Ndio pale Imam Ghazali akwambia utaangalia ikhtiyaruka, utaangalia ile khiari yako unazozitaka. Liyakuna almajmuu miata, ukileta mara 10 kila moja, 10 mara 10 utakuwa zote uleta mara ngapi? Hisabu itakuwa mara 100. Walazim hadhi alawrad, jilazimisha sema hizi nyuradi, Imam Ghazali akwambia, na utaona mwangaza wake. Wala tatakallama kabla tului shamsi, na hapa sana wengi tofeni, usizungumze jambo lolote kabla jua lijatoka. Usizungumze. Wewe ukiingia katika uradhi wako, ingia, hata hizi simu zisitughuri, iwate simu mpaka jua litoke ndio iwashe. Maana ukiiwasha wewe utasikia habari ya kifo, utaona huyu nani huyu nani, itakupelekea utaangalia umbea, utaona message zimeingia. Kuna wengine mashallah usiku wao ni mtana, utuma tu wao. Sasa asema usizungumze mpaka jua litoke, kabla jua lijatoka. Fa fil khabar, katika hadithi nguja, anna dhalika afdalu, ni bora zaidi, min itaki thamani rikabi, kuliko kuwatahuri shingo 8. Yani usizungumze. Ndio kuona wazee wetu walikuwa wakiingia msikitini hawatoki mpaka ishiraki, jua litoke, aswali raka 2 ndo atoke msikitini. Leo ukipiga salamu tu mashallah, watu hata uradi wengine watakuvuta ndiye shatoka. Haitakikani, si vizuri, ila labda wewe na mashughuli au na haja fulani. Min walad Ismail, watoto Ismail, ala nabiyina, kwa mtukufu wetu wa daraja, wa alayhi salatu wassalam. Ani napendelea bil ishtighali bidhikri, kujishughulisha na dhikri, ila tului shamsi, mpaka jua kutoka. Wewe ni auradi ama Qur'ani mpaka jua litoke, kisha angalia maisha yako ya ulimwengu. Min khairin, kutokana na sokuwa an yatakhallalahu kalamu, yasingie kati maneno, usitetie maneno mengine.
Wewe maneno yako ni dhikrullah. Angalia tu wewe ubora wake, hii ni kama kwa tahuri shingo 8 za wana wa Ismaili. Kwamba dhikri ni kubwa sana hii. Kwa hivyo isingie maneno nini? Kalamu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi asema, la an aquda fi majlisi adhkuru Allah ta'ala fi min salati al-ghadati ila tulu'i shamsi ahabbu ilayya min a'taka arba'i riqab. Mtu akaketi katika majlisi na huku yamtaja Mwenyezi Mungu baada ya swala asubuhi mpaka jua kutoka, na mpendelea zaidi kwangu mimi kuliko mwenye kwa tahuri shingo 8. Na hadithi nyingine imepokea asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala qala ya ibna adama udhkurni, mwanadamu nitaje mimi baada salati alfajri sa'atan, hata kama ni saa moja ketu utaje mimi baada alfajri, hakuna dua kama hapo. Wa baada al-asr salati al-asr sa'atan, sababu jua la kutwa, sio tumwambia tukiomba dua min tului shamsi ila ghurubiha, akfika ma bainahuma, asema mwenye kuleta dua baada sala alfajiri kwa lisaa na baada al-asri, akfika ma bainahuma, nitakutosheleza baina zitu kuanzia asubuhi mpaka jioni hazitompata. Ni balaa, ni mitihani, ni hivi na vile kadhaa. Fi Ihya, katika kitabu chake Imam Ghazali kikubwa, hakuna kitabu kubwa kama hicho katika Ihya Ulumuddin. Waruya Anas, mtumishi wa Mtume asema pia amepokea annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man salla al-fajr fi jamaa, mtu akaswali alfajiri jamaa, thumma qa'ada, kisha kaketi, yadhkurullaha ta'ala, yomtaja Mwenyezi Mungu atukushi hata tatlua ash-shams, mpaka jua likatoka, thumma salla rak'atayn, kama wazee wetu wanavyofanya, kisha mtu akaswali raka mbili baada ya jua lishatoka, lishainuka kadiri rumhi, kadiri ya mti wa ukondo, lishainuka kidogo. Kaanta kaajri hajjatan, yani kanat kaajri hajjatin, kama mtu alifanya haji wa umra na umra. Tena akasema tamatan tamatan tamatan, iliyotimia iliyotimia iliyotimia. Inshallah kwa haya tuliozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.